Kibu, mambo vipi mwana?
Safi safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Bwana, mechi dakika 90 zimemalizika. Ushindi wa mabao 2-1. Tueleze kwanza technically ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Kikweli mechi ya leo haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu. Japo watu wengi walitegemea kwamba mechi ya leo Simba tutakwenda kufunga magoli mengi, lakini mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, na kiukweli sisi kama wachezaji tumejitoa kwa 100%, tumejitoa na hatujakata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Kiukweli ilikuwa mechi ngumu, lakini tumejitoa mpaka mwisho, dakika 0 kabisa tumepata goli.
Turudi Kibu. Mwanzoni mwa mchezo tumefanya kosa, SFAXIEN wakatufunga. Lakini ukatulia, utulivu mkubwa, unafunga bao la kusawazisha. Mwishoni mwa mchezo mashabiki wengine wakiwa mashatoka uwanjani wakiamini huu mchezo umemalizika kwa sare ya 1-1. Wewe unafunga bao lingine la ushindi. Zungumza bao la kwanza, bao la pili ilikuwaje na namna gani utengeneza confidence ya kwenda kufunga mabao yote mawili yakiwa mazuri?
Kwanza mpira ni mchezo wa makosa, na kwenye makosa hapo hapo ndipo unapojifunza. Kwa hiyo tumekosea, lakini hatujakata tamaa wala hatujarudi nyuma. Tumekosea, lakini makosa yetu yametufanya sisi kupata nguvu zaidi, na mwalimu kuweza kutumotivate zaidi kwamba bado haijaisha, tuendelee kupambana. Kiukweli tumepata goli la kwanza, limeturudisha mchezoni kwa asilimia kubwa. Kiukweli tumeendelea kupambana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumerudi kweli na nguvu. Inawezekana kweli mashabiki walikuwa shakata tamaa, lakini sisi uwanjani tulikuwa bado hatujakata tamaa.
Ndio.
Ndio, kwa sababu mpira dakika 90. Kwa mpaka dakika 90 na ngapi, sekunde tumepata goli.
Sekunde.
Kwa hiyo hatukukata tamaa mpaka mwisho kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapa mashabiki wetu furaha, japo walikuwa washatukatia tamaa, lakini
Kabisa kabisa sahihi.
hivyo.
Sio mbaya. Bao la kwanza Kibu kichwa. Wa. Bao la pili umejiposition nje hivi pembeni kama pap, ukaenda kupiga sio ni diving header ile, sio ni kichwa cha ku diving kuchumpa ndo hicho hicho. Sio kichwa cha kulala kile au cha kuzama.
Mimi kwa kweli magoli sidhani kama naweza nikazungumzia sana, lakini striker yote yupo tayari kwa kufunga kwa kichwa, kwa mgongo, kwa tumbo. Kwa hiyo namshukuru Mungu mipira yote nimefunga kwa kichwa, na kiukweli mpira muhimu kuingia tu kwenye nyavu.
Kwa hiyo hapo
Kwa hiyo hivyo namshukuru Mungu kwamba tumeweza kushinda. Muhimu ni kushinda, sio kufunga.
Kushinda sawa.
Kufunga sawa, lakini muhimu ni kwamba tumepata pointi 3.
Kibu, una mabao matatu mpaka sasa hivi. Moja Al Hilal Tripoli, mawili kwenye hatua ya makundi.
Kiukweli ni mwendelezo mzuri, japokuwa mimi si focus sana na goli. Muhimu kwanza timu tushinde na pia performance yangu mimi. Japo watu wengi wanaweza wakaangalia kwamba afungi, goli linakuja.
Unafunga Kibu. Fungi vipi una magoli matatu? Una mabao matatu?
Ndio ni magoli matatu. Mwingine hajaona kwamba nimefunga, lakini mimi kitu muhimu ni improvement. Kwamba kila mechi inakuaje, naweza nikakosa leo lakini kesho Mungu akanijalia nikafunga. Kwa hiyo muhimu kwangu sio kufunga sana. Muhimu kwanza ni performance yangu. Nikiwa na performance nzuri goli litakuja tu kwa muda wake. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeweza kuscore, lakini goli sio muhimu zaidi. Muhimu ni kwamba timu leo tumeweza kushinda, pointi 3 ndio muhimu zaidi.
Tumalize sasa Kibu Denis. Tumemaliza pengine mwaka huu kwa mchezo huu wa mwisho hatua ya makundi tukiwa tuna pointi 6 tukishinda michezo miwili ya nyumbani. Tathmini yako kuelekea kwenye mchezo unaofuata ambao tutakuwa ugenini dhidi ya hawa SFAXIEN, lakini pia kuelekea kwenye mchezo uliopo mbele yetu, mchezo wa ligi dhidi ya Mbeya dhidi ya Ken Gold.
Kwa sasa nafikiri tu kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza vizuri mechi ya tatu ya CAF. Ni jambo zuri sana, pia linatupa nguvu kuelekea mechi ya Ken Gold ya NBC. Nafikiri mechi tunacheza kesho kutwa, naamini kuwa hii itatupa nguvu zaidi kwenda kupambana. Itakuwa mechi ya nyumbani na Ken Gold. Kwa hiyo kwanza tumejipa sana morali wenyewe kwamba mechi ijayo inatakiwa tupambane tuweze kushinda ili tuweze kuwa juu zaidi.
Asante sana.
Asante kaka.